Hata kwenye dini unafikiri kwani Mungu ana upinzani? Ana upinzani mkubwa, tena upinzani wake ni mkubwa zaidi. Lakini unajua Mungu anafanya kazi gani? Ukimpinga kizembe anakushughulikia vibaya mno. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibilisi, Sheitani, Lucifer. Alianza kuwa mpingapingaji. Mungu anasema tutaweka barabara, anapinga. Anasema leo tutatoa neema kwa watu, anapinga. Anasema mambo yanakuwa mazuri, anapinga. Watu wanaishi milele yote hawatakufa, anapinga. Alizinguana naye, alimfurumusha huko. Bahati mbaya amemleta huku duniani. Yaani hiyo ndio bahati mbaya. Sasa na sisi hatutakubali mpinzani anayepinga. Tunajenga vituo vya afya, anapinga. Tunajenga barabara za lami kilomita 100 Dodoma hapa, anapinga. Tunajenga shule, anapinga. Tunapeleka watoto wetu shule bila malipo, anapinga. Tunapeleka watoto wetu na vijana shule za ufundi stadi bila malipo, anapinga. Tunanunua madege mengi kama yote yanatua hapa Dodoma kila siku mnayaona, anapinga. Tunataka kujenga uwanja wa ndege mkubwa wa kimataifa hapo Msalato, anapinga. Tunataka kununua vifaa vizuri na mitambo ya kutosha kufua umeme kwa gesi, anapinga. Tunataka kujenga eneo moja kubwa huko katika kusini huko pwani, pahala panaitwa Stiegler's, na tujenge bwawa kubwa kabisa la kufua umeme kama ilivyokuwa Mtera hapo, anapinga. Saa zingine hata tusiposema anapinga. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Wana sisi tunatakiwa mstari wa mbele kuyatetea mambo haya. Watu wasio wastaarabu tuachane nao.